Nilikuwa kwenye studio na Tony Kibet kutoka kwa Triumph Ministry na tulikuwa tunazungumza kuhusiana na swala la mihadarati. Tony Kibet, ulikuwa unatueleza kuhusiana na zile dhana kuhusu mambo yalivyo katika vile vituo vya kubadilisha mienendo, hali yako ilivyokuwa kule, na pengine unachoweza kumwambia yule ambaye anahitaji msaada ila anaogopa kwenda pale kutokana na zile dhana.
Naam, sasa kwenye vile vituo, personally mi nilipata kwa a very yani process ya muhimu sana katika ile hali ya mimi ku recover, sababu pale unapata wenzako wenye wamepitia ile ile safari. Unajua saa zile uko kwa addiction, unasikianga kama Mungu alikuonea kabisa, yani zile kulingana na vile zile vitu zimekufanyikia, lakini unaenda pale ukishare, unapata mwenzako anaongelea story kama ile. And that's why mimi now nikakuja ku understand why wanasema it's a disease. Unajua kama malaria kuna zile symptoms ukiona mwenzako ako nayo, unamwambia hii ni malaria. Unaona? Ndio the same thing na ile addiction. Na zile vitu tu zenye mtu anapitia katika maisha yake. So kuna hiyo jambo ya kwanza where unapata tu kupatana na wenzako wenye wamekuwa kwa ile safari. So at least unakuwa na ile encouragement. Alafu pia kuna counselors ambao wako trained at least wanaelewa kuhusu hiyo addiction. Lakini ile jambo ya maana kabisa yenye ningependa tu ile kuambia yeyote ambaye labda anafikiria kuhusu mambo ya rehab ama hata mambo ya recovery. Number one, lazima kwanza ukubali tu. Sasa na pale ukubali. Na namba ya, in fact hiyo ningeweka namba ya pili. Jambo la kwanza kabisa tu ni kuinvite Mungu. Sababu hii addiction the same way tu ni kama ugonjwa mwingine yoyote. Nitaji Mungu akuponye. Sababu unajua madaktari wale ninaweza sema tu wao ndio wao wanatumika tu na Mungu, lakini Mungu ndo anaponya. So hata na addiction lazima uinvite Yesu yani kwa roho yako, ndio atakusaidia yani kuconquer kabisa. Unajua besides ile addiction kuna jambo ingine la dharura sana ambayo inaitwa relapse. Yani saa zile mtu ameshaenda, ameenda alikuwa kwa addiction, kapelekwa rehab 3 months, 6 months, alafu akitoka huku nje anarejea.
Anarejea tena kwa matumizi.
Sasa ile ni mbaya kabisa. And the only way ya kukua triumphant, unaona, yani ile kukua victorious, ile kuishi maisha mzuri. Ile yani hata mwajiri wako akikuangalia anaona hey, kweli huyu jamaa amebadilika. Shule wakikuangalia wanaona this person is changed. The only way kukua triumphant ni kuinvite Yesu. Naam.
Na ulikaa pale rehab kwa muda wa pengine muda gani? Na ulipotoka pale pengine ulijikuta katika hiyo hali tumezungumzia sasa hivi ya kutamani pengine kurejea kutumia mihadarati?
Okay, rehab nilikaa 3 months. Nilitoka 21st December 2012. And now ilikuwa very challenging sababu unaona ilikuwa time ya festivities. Yani Christmas tu ilikuwa around the corner. So lakini for me kuna zile decisions that were very difficult that I had to make. Kwa mfano hiyo siku najua nilipost kwa Facebook. Watu wangu nimetoka, finally, mliningoja sana nimetoka. Hata walicall tu mara hiyo hiyo. Haya wakapiga simu ananiambia, kuja tu celebrate. Lakini nilijua ile kucelebrate ni kutumia tena.
Ni kutumia mihadarati tena, ehe.
Sasa ilikuwa ngumu sana but nilihave tu kuzima simu. Na 2013 nikaanza tu sasa mwanzo mpya yani. Lakini I must say it was very difficult because mimi harufu ya bangi unajua ilikuwa inanivutia sana. So nikipita mahali, asikia ile harufu ya bangi inanipea ile taki yani inanifanya nataka kusmoke. But in 2013, okay, I thank God because yani kwa life yangu alinipatia mentors. So I met someone anaitwa Moses Alubala. Now that huyu akakuwa mtu mwenye alikuwa Moses in my life. Unapata yani literally na figuratively. So huyu alinishika mkono. And in fact hata nilitoka rehab kama navuta sigara sana. Sababu mimi nilienda rehab yenye tulikuwa tunapewa sigara. Na mimi sikuwa mtu wa kuvuta sigara. So unaona bado unajua hiyo sio freedom. Sababu as much as yes sigara haikuaffect mawazo yako, unajua bado inakudhuru hata vibaya sana.
Kweli.
So ile kuweza tu kuwa free from cigarettes, from hata hiyo mambo ya depression. Mungu aliniletea huyo jamaa anaitwa Moses. So akakuwa that mentor in my life, ile kuniongoza tu, kunionyesha, yani ile kuniguide tu. Unajua mtu mkubwa kukuliko ako na ile wisdom yani. Alafu ni mtu alikuwa anani understand pia, sababu hiyo ndio time pia nilianza muziki. Saa hizo unajua wazazi wanashangaa, unajua hiyo mambo ya muziki sikuwa nimezaliwa nayo, nile after rehab tu nimeanza usanii nini. So ule Moses akakuwa mtu anani understand yani.
Na sasa safari yako ya kubadilika, ulibadilika wewe mwenyewe ukaacha kutumia ile mihadarati, lakini kunayo kampeni ambayo umekuwa ukifanya kuwasaidia wale vijana ama yeyote yule anapitia tatizo hili kubadilika. Pengine tueleze kuhusiana na unachofanya kufikia sasa.
Sasa unaona hata hiyo muziki yenye nakwambia, nikitoka rehab nilikuwa nafanya secular. Lakini in the course of 2013 nilipata ile calling, yani sababu ule mwenye yani ile that time nikifanya secular music, kuna mtu alikuwa afaa nifanyie video, lakini nikaona huyu jamaa every time tunaenda tunapanga, yani unajua ile meeting kupanga logistics, kila saa tu tukimaliza meeting anaagiza kinywaji. Sasa video yangu hakuwa ishoot. And so nika realize huyu msee, yani unajua ni mnoma, yani he is talented, but the reason he cannot even do his job ni sababu ya ile kinywaji.
Sababu ya pombe.
So nikafanya tu ile my first song, nikafanya tu ile kuongelea life yangu na ku reach out to now to fellow musicians kwa ile industry. Lakini now from 2013 passion ikaanza kugrow, ikaanza kugrow, and nikaanza sasa kuwa hata na desire kufanya talks kwa mashule, besides the music kuanza kufanya talks. So 2014 actually is when now I met Moses, and when I met Moses hata ndio akanionyesha umuhimu wa ile ya kuweka structures in place. Sasa hapo ndio tuka register Triumph Music. And how vile jina Triumph Music vile ilikuja, it was just triumph ile, it was just out of ile victory, na victory of addiction.
Yeah, ushindi, ehe.
And then music was now the thing I was doing that time. So tuka register Triumph Music, and immediately to like 1 month after we meet Mose, tukafanya our first school, that was Kijabe Girls. And from that point
Mmekuwa mkifanya hivyo.
tukaenda mashule mingi sana. Mziki pia hata tukafanya ingine na Pumwani Boys, mziki ambayo inaitwa Drugs is Swag, unaona. Sasa Drugs is Swag ndio ikakuwa now the campaign. So it has been a journey. Sasa ndio the sixth year. And yani we are really attracting young people because unajua for us tunajua hatuwezi funga bar. Unajua zile bar ziko home hatuwezi zifunga.
Kweli.
Mapedi hatuwezi wa arrest. Hiyo we cannot do that. Ile sisi tunafanya ni kuonesha young people. Sasa zile umetoka job ni Friday evening. Badala ya kuingia kwa bar, unaweza enda KFC, unaweza enda ukunywe ukule kakuku ama uende ubuy kama maziwa, unaona.
Kweli.
Yaani ile tuna try tu kuonesha young people si lazima kutumia drugs, unaona.
Kweli.
Mi na believe hata kama someone who is hardworking. Yani ndio ufike, yani ndio u climb, yani ndio grow. Mi najua yani mi naweza sema yani any successful person, yani ukiona tu journey yake, you'll find many of them yeye kinywaji aliweka kando, because ukiweka kando ndio unaweza focus tu on your goals, unaona. So ile hiyo ndio ile campaign yani sasa tunafanya outreach yani.
Hivyo basi mmekuwa mkifanya hayo sana, na kuna pengine una ile idadi ya wale ambao mmeweza kuwasaidia kufikia sasa. Kuna wale mnaweza sema hawa walikuja wakiwa hivi tukawasaidia na sasa hivi wamesaidika.
Okay, now besides now Triumph Music, sasa in 2017 tukaanzisha now Triumph Ministry ambayo now is tuko in the process of kuregister as an NGO. Na sasa hii it's a support group where after kufanya campaign, unajua tunaendanga mashule na after umuongelesha, let's say shule tuseme na wanafunzi kama 800 for example, napata kama wawili peke yake wanakuona kando baadaye kwambia mimi na struggle na kitu fulani na miraa ama na pombe nini. So now tuko na Triumph Ministry. Sasa tukimaliza meeting hivyo tunaweza wapatia contact card, tunawaambia okay, tuko na Triumph Ministry, waga tuna meet every so often. Sasa akikuja kwa ile meeting, right now tuko na a WhatsApp forum yenye iko na 90 members ambao since hiyo 2017 yani ni ile group yenye hata ukiwa something ina kuweigh down, una post up, unapata mtu amekujibu with a Bible verse, amekuencourage. So we have that small family ambayo yani tunasaidiana tu, and in jambo ya ile ya maana kabisa nimesema ni kuwa na Yesu ndani yako.
Kweli.
That hiyo ndio ile jambo tu yenye as Triumph Ministry tunaambia tu anyone, it is the only sure way ya kukuwa revived. In fact kwa Triumph Ministry ile tagline yetu ni recovery to revival. Unajua recovery, unajua watu wengi sana wameacha bangi lakini bado wanavuta sigara. Unaona kama mimi vile nilikwambia. Lakini revival ni ati hata sigara umeweka kando. So kwa Triumph Ministry we have 90 members wenye I'm sure right now they are watching. Na rafiki yangu hata anaitwa Bob, tulikuwa naye rehab 2012, tunatembea naye leo, unaona? So Every person, hata kwa hii ujumbe tu vile tunaongea, hata mtu mmoja tu akiweza pata hii ujumbe, Yesu amefurahi, unaona.
Naam. Haya, asante sana. Na sasa hivi kuna huu wimbo ambao umeimba unaojulikana kama Drugs Si Swag.
Ndio.
Tutaucheza kidogo tunapokamilisha mahojiano haya, na bila shaka tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa kuja kwenye studio yetu. Shukran sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya ili kuwasaidia vijana kubadili mienendo katika jamii. Hivyo basi shukran sana kwa kuja kwenye studio zetu. Na mtazamaji huyo amekuwa ni Tony Kibet ambaye amekuwa akizungumza kuhusiana na safari yake alipokuwa akitumia mihadarati na jinsi alivyobadilika, na kwa sasa hivi anatumia aliyojifunza yeye mwenyewe kubadilisha jamii kwa njia moja au nyingine. Na hivyo basi mie nafika kwenye tamati ya Tamrini ya Channel 1. Shukran sana kwa kutazama. Naitwa Nancy Okware, lakini kabla ya kuondoka tunakuacha na wimbo huo wake Tony Kibet unaojulikana kama Drugs Sio Swag.